Kwamba haya ni mabasi ya Simba kwa ajili ya kufanya hamasa. Tutaingia kwenye mabasi ya mwendo kasi na kuanza kupiga trip town hapa tukizunguka kufanya hamasa ndani ya mabasi ya mwendo kasi, na tutatumia mabasi ya mwendo kasi yale makubwa wanaita mwanamke nyonga, makubwa hivi, yanaingia watu 250 basi moja. Ndani yake kutakuwa na watu wa vigoma. Basi la kwanza litakuwa na King Faida na kigoma chake kwa ajili ya kuwasherehesha wanasimba ambao watakuwa humo ndani, na basi la pili litakuwa na mtu anaitwa Saidi Mangoma kutoka Mpira na Maendeleo, na yeye na kikundi chake watakuwa humo kwenye hilo basi kwa ajili ya kuhamasisha na kupiga ngoma. Hii sio mara ya kwanza kutumia chombo cha moto kufanya hamasa. Tuliwahi kufanya hivyo kwa kutumia treni almaarufu treni ya Mwakembe, tukatoka zetu gerezani mpaka Pugu tukifurahi ndani ya behewa, alafu ilinoga vibaya mno. Waliokuwa hai wanatambua siku hiyo, yani ilipendeza vibaya vibaya. Tukafanya hamasa ndani ya pantoni MV Kigamboni, tukatoka Posta, tukatoka feri mpaka Kigamboni, alafu tukarudi ndani ya pantoni tukala mangoma makali, watu wakafurahi vibaya vibaya. This time around ni ndani ya mwendo kasi. Ndugu zanguni, karibuni sana. Tarehe 29 kuanzia saa 3 asubuhi tunaanzia gerezani. Tunaendelea na mazungumzo na watu wa UDART. Tuangalie tupige trip moja ya kutoka gerezani mpaka Mbezi au tuzunguke Dar es Salaam nzima kupitia mwendokasi, yani gerezani, Mbezi, Posta, yani tuenjoy, tumalizie na Morocco pale. Tutaangalia modality nzuri ya kufanya ili watu wetu wa enjoy zaidi. Hiyo ndio Simba Sports Club. Tulichobakiza hapa ni kufanya hamasa kwenye ndege, na kwa kuwa ATCL ni wadhamini wetu, hilo wala halina shida. Kuna siku moja wapo hapa, kuna siku moja tutakodi ATCL mpaka Dodoma, angani huko tunapiga ngoma vibaya mno. Waandishi wa habari jiandaeni. Raha zinakuja Simba Sports Club. Hii sio hamasa tu ya kutembea tembea. Hizi ni hamasa ambayo ndani yake zina ubunifu na zinashawishi watu kufuatilia na watu wana enjoy kushiriki hamasa kama hizo. Lakini tunapokuwa tunafanya hizi hamasa, lengo la kwanza ni kuuza tiketi na kuwarahisishia wanasimba kununua tiketi, lakini vile vile katika hamasa zetu tutakuwa na wabia wetu benki ya CRDB ambayo kazi yao kubwa ni kuwafungulia wanachama kadi akaunti za Simba Sports Club. Na CRDB ukijiandikisha ndani ya dakika 5 unapata kadi yako, maisha unakuwa umeyapatia, unakuwa tayari wewe ni mshabiki rasmi wa Simba Sports Club mwenye kadi halali kutoka CRDB. Kwa hiyo kwa ambaye anahitaji kuwa na kadi ya ushabiki ndani ya Simba Sports Club, tarehe 28 tukutane Keko maduka mawili, maafisa kutoka CRDB watakuwa pale kwa ajili ya kuandikisha watu, lakini vile vile NMB nao watakuwa pale kwa ajili ya kuandikisha watu wafungue akaunti za Simba Sports Club. Ebane, nimemaliza? Siamini. Ndugu zangu, nimemaliza.